Ukitazama picha hii kwa makini, utaona watu watatu, wawili wakiwa ni wadada wenye muonekano waliovalia suruali zilizochanika chanika mapajani na magotini. Zama za sasa suruali hizi wakiziita fashion na kuipa jina la kimombo fashion hii crazy jeans. Maana yake kwa Kiswahili nadhani utakuwa umeshatafsiri kichwani kwako. Lakini mtu wa tatu kwenye hii picha ni mwanaume mwenye muonekano ule ule kama wa wale wadada, yani mtu huyu anaonekana nguo zake zimechanika chanika, lakini huyu mtu ukimtazama vizuri utagundua kuwa ni kichaa. Tuanzie hapa. Nini la kujifunza kutoka kwenye picha hii? Kipindi cha nyuma, naongelea zama ya miaka fulani hivi kabla ya utandawazi, watu waliokuwa na mionekano ya mavazi yaliyochanika chanika walitazamwa kama ni watu wasiokuwa na utimamu wa akili na kuwaita vichaa. Na hata picha hii ndivyo imejieleza kwa kumtolea mfano mtu yule wa kiume aliyevalia mavazi yaliyochanika, ikimwashiria ni kichaa. Kichaa yule anaonekana akiwatazama watu wale wawili, nadhani alikuwa anawafikiria hivi: hawa si huwa wananicheka wakisema sina akili timamu kwa kuvaa nguo zilizochanika, mbona na wao wamevaa? Ni wenzangu ama au wameanza kupenda staili yangu ya nguo? Pengine hayo ndio yalikuwa mafikirio ya kichaa yule kwa namna anavyowatazama watu wale wawili timamu wanaopita mbele yake. Zama hizi ukipita huko mtaani na mijini utakutana na watu wanaojiita wenye akili timamu wakiwa wamevalia mavazi yaliyochanika chanika. Jambo ambalo hujaligundua hivi sasa, idadi ya vichaa wamepungua sana mitaani, hawaonekani sana kama zamani. Kama unabisha, fuatilia kuanzia sasa. Na kibaya utakachokigundua zaidi, utaona wenye akili timamu wana tabia za vichaa waliochizika. Tena vichaa wa siku hizi wanajirekodi TikTok na kuonyesha watu namna walivyochizika. Ukiachilia mbali na mavazi, kuna jambo zaidi la kujifunza kwenye picha hii. Picha inajaribu kuelezea upande mwingine kuwa si mavazi tu yaliyowalinganisha hawa wadada wenye akili timamu na huyo kichaa, hata tabia. Tulishazoea kichaa huongea peke yake anapozidi kuchanganyikiwa, lakini hivi sasa nasikitika kusema utakutana na watu ambao wanajiona wana akili timamu na wengine wasomi wa ngazi za juu sana wakiongea peke yao, na wengine hutembea barabarani wakizungumza na vitendo kabisa, lakini yupo smart kimavazi, huwezi dhania tabia anazozionyesha. Labda pengine tuseme maisha yanatunyosha kisawasawa ndio inapelekea haya, lakini bado utandawazi wa simu za kisasa za kupangusa, yani smartphone, wengi wa watumiaji wana tatizo hili la kuongea peke yao na hata kuchekacheka hovyo pasipo mipaka, mpaka kichaa mwenyewe anaona hapa nimekutana na mwalimu mkuu. Noma sana. Anyway, toa mtazamo wako kwenye maoni chini ya video hii pale YouTube, Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Funguka na Mimi. Utatupata vema nasi tutasoma komenti yako. Kwa leo tuishie hapa kwenye Funguka na Picha. Ulikuwa nami Godlizen Lodrick wa Funguka na Mimi TV na Mr. Dodi ndivyo unavyotumia pale Instagram kwa picha zenye mafumbo yenye mafunzo mbalimbali. Basi usisite kututafuta YouTube channel yetu Funguka na Mimi TV na usisahau kusubscribe. Tukutane panapo majaliwa.